The interview.
Naitwa Saidi Ngura, anasema yupo Lamba Singida, na mshukuru Mungu kuniamsha salama na familia yangu. Haya, asante kwa kuungana na sisi pia. Huyo anasema nawapata vyema jamani. Hapo mlipo mimi ni Yatilu Boy kutoka Mahezangulu Gereza, ameandika. Lakini pia huyu anasema habari za hapo studio, tunashukuru sana. Anasema tuko pamoja, mimi hiyo teknolojia siwezi kuiamini. Naitwa Hamza Msidwa, nipo Mdilika Singida, kuhusu lenzi pale kwenye teknolojia ya upimaji wa afya. Haya bana, pole sana kwa familia ya Wanapera Miho na Watanzania wote kwa kifo cha Mheshimiwa Jenista Mhagama. Hakika kazi ya Mungu haina makosa, muhimu tumuombee. Anaitwa Mwalimu Omari, yupo Kaloleni Moshi kule, kaandika ujumbe wake pia. Huyu anasema haya. Awali ya yote naanza kwa kushukuru Mungu, nimeamka salama pamoja sana familia yangu. Mimi nawapata vizuri kutokea 101.4 Singida. Anaitwa Kasimu Amasi Mayuyuda, yuko Singida pale, ametuandikia pia ujumbe wake. Asante pia kwa wale wote ambao mnafanya hivyo. Naitwa Fanis Nyamahanga, nipo Moshi hapa kambi ya Swala, mkulima huyo. Anasema huyo noma kaeleweka. Haya, asante bana. Nikukumbushe na nikupe taarifa nzuri tu ambapo mkurugenzi wa Viwanja Tanzania anawatangazia na kuwakaribisha Watanzania waliopo ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa za viwanja vizuri vilivyopimwa katika mradi mipya. Sasa miradi hii hapa unaweza kuchangamkia haraka haraka. Upo mradi wa Vikawe karibu na Mabwepande ambapo bei kule ni kuanzia shilingi milioni 10. Lakini pia kuna mradi wa Mwongozo Kigamboni, bei kule ni kuanzia shilingi milioni 18. Lakini kuna mradi wa Geza Ulole Kigamboni, bei ni kuanzia shilingi milioni 30. Unaweza ukachangamkia hiyo. Lakini pia vipo viwanja vya beach Kigamboni ambapo kuna kiwanja cha Yale Yale Puna Beach, bei ni kuanzia shilingi milioni 10. Lakini pia kuna viwanja vya Geza Ulole Beach, bei ni kuanzia milioni 70, pamoja na pale Kimbiji Beach bei ni kuanzia shilingi milioni 80. Sasa pia tuna viwanja maeneo mengine kama Bagamoyo, Kerege, Zinga na Kitopeni, Kibaha kwa Matias, Visiga na Mlandizi, Kigamboni Mbutu, Kibungo na Tundwi. Kote huko kuna viwanja kutokea Viwanja Tanzania. Sasa viwanja vina sifa zifuatazo. Kwanza, vimepimwa na wanunuzi watapatiwa hati za umiliki kutoka Wizara ya Ardhi. Lakini pia miundombinu ya huduma za jamii kama barabara, maji, umeme, shule, nyumba za ibada zinapatikana. Lakini pia maeneo ya jirani kumeendelezwa tayari kwa ujenzi wa nyumba nzuri za kisasa na watu wanaishi. Hautakuwa mtu wa kwanza kwenda kuishi katika maeneo hayo bana. Utaratibu wa kulipia ni kwa awamu, yani kidogo kidogo mpaka mwaka mzima unaweza kuwa unalipa. Kwenda kuona viwanja ni siku yoyote tu utakayohitaji utakwenda kuona viwanja. Viwanja Tanzania ni supermarket ya viwanja, kila mtu atapata kiwanja akipendacho kulingana na bajeti yake. Wai kabla haujakosa viwanja vizuri, jitahidi uweze kuwahi haraka haraka ili uweze kufanikiwa kwenye hilo. Na ngoja nikupe mawasiliano sasa. Kwa taarifa zaidi unaweza ukawacheki kupitia namba hizi hapa. Ya kwanza ni 0767 71 11 20 au 0744 44 45 09 au 0677 30 33 44 au 0781 60 20 20, au unaweza kuwacheki kwa barua pepe mauzo@viwanjatanzania.co.tz. Lakini pia unaweza kufika ofisini Posta mjini pale nyumba ya Maarifa mtaa wa Ohio, au tembelea tovuti ya www.viwanjatanzania.co.tz. Unaweza ukacheki hapo uweze kujipatia viwanja kutoka Viwanja Tanzania. Sisi tupo dakika ni 34 baada ya saa 1 kamili za asubuhi, na nilikujuza kwamba ni wakati wa the interview. Wakati wa the interview sisi tupo hapa. John Lupokela pia yupo. Karibu sana. Sasa Dar es Salaam bana imekuwa na tangu jana tulikuwa tukizungumza na Kisa hapa. Jana Kisa akasema ameogea maji ya kunywa. Akawa anajiona wa thamani sana jana.
Kaogea.
Akasema ameogea maji ya kunywa. Akawa hataki mtu amguse, anambia mimi nigusa nimeogea maji ya kunywa najiona wa thamani sana. Ipo changa
Sawa, kwa tuweze tu hivi mjomba afu tu.
ipo hapana, tukae hapa hapa. Tukae hapa hapa. Tukae hapa hapa ndugu yangu.
Nenzi.
Jamani. Lakini tupo kwenye the interview mjomba.
Yes.
Tupo kwenye the interview na tunaye mamlaka yenyewe, tunaye Engineer Pasco Fumbuka ambaye ni meneja usambazaji maji
Mwenye mamlaka yenyewe ndio tuna engineer msambazaji. Hivi ni msambazaji mkuu au?
Yeah, nafikiri kwa ujumla ni msambazaji mkuu.
Ah, okay.
Yeah.
Karibu sana katika studio za EastAfricaRadio. Tuna furaha kuwa nawe.
kutoka DAWASA.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Tuna engineer kutoka DAWASA.
Nashukuru sana Upendo.
Watu hawana maji engineer, baadhi ya maeneo. Wape neno la kwanza kabisa.
Sawa. Awali ya yote niwashukuru kwa nafasi kama hii kuweza kupata nafasi ya kuja kusema neno juu ya hali inayoendelea na
Weka hivi vizuri watu wakusikilize vizuri.
okay.
Hapo sawa.
Sawa. Natamani nianzie pahala. Jiji la Dar es Salaam linapokea maji au kwa maana ya mahitaji ya jiji la Dar es Salaam kwa sasa ni takriban lita milioni 700 na ushee kwa siku.
Milioni 700.
Na uwezo wa taasisi wa kuzalisha maji kwa sasa na kuhudumia ni lita milioni 534 kwa siku. Unaweza kuona hapo wastani wa karibu lita milioni 160 kwa siku hazipo kulingana na mahitaji, uhalisia wa mahitaji ambayo tunataka tushibishe wananchi wetu.
Hazipo.
Katika sura hiyo ziko hatua mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine na juhudi zinazoendelea kuokoa jahazi kuhakikisha kwamba tunaelekea huko kwenye kushibisha wananchi wetu. Lakini kipekee kabisa mwaka huu tumekutana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa namna moja ama nyingine imetuathiri kwenye maeneo yetu ya uzalishaji. Kwa sasa tunazalisha chini ya 50% ya uwezo wetu wa kawaida kutokana na kuchelewa kwa mvua. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mahitaji ya walaji wetu wa Dar es Salaam na sehemu kubwa ya Dar es Salaam na Pwani ni lita, mahitaji yao lita milioni 700 na kidogo, tunaweza kusupply maji lita milioni 534 kwa siku. Maana yake inaposhuka tena zaidi kwa maana ya lita kwa maana ya 50%, chini ya 50% ya uwezo wa kawaida kuzalisha hata hicho cha lita milioni 534, maana yake tunaongeza pinch au changamoto kwa wananchi kwenye upatikanaji wa maji. Kwa nini kinachofanyika? Kwanza kujibu hiyo hoja ya msingi ya kuaddress kipindi cha mpito cha huduma kutokana na kushuka kwa huduma. Kwanza Mheshimiwa Waziri wetu alipata nafasi ya kupita maeneo yanayohusiana na vyanzo vya maji na kujiridhisha kuona hali ilivyo, lakini kipekee kabisa alitembea na njia ya mto kuona hali ilivyo.
Maeneo mengi.
Unajua mto wetu wa Ruvu tunashiriki kwa pamoja na wenzetu wa nao wakulima, kuna wafugaji kule, kuna shughuli ambazo zinaendeleza kijamii upande ule. Na unaweza ukaona palikuwa na changamoto ya mto kuchepuka kwa maana baadhi ya maeneo, kwa sababu wakati huu ni wakati wa kila mtu anavutia apate shughuli mbalimbali ili mambo yake yaweze kwenda, lakini pia na maji.
Fanya shughuli nyingine.
Kwa Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo rasmi kwamba haya maji yote sasa yatumike kwenye upande wa kunywa peke yake. Kwa hiyo akaelekeza mamlaka na utaratibu ukafanyika na nguvu kubwa ikatumika ili kuhakikisha kwamba maji yote sasa yanarudi kwenye njia ya mto, hayachepushwi na yanakuja kwa ajili kwenye mitambo yetu ili tuweze kuzalisha wananchi wetu wakati wa mpito waweze kupata maji ya uhakika.
Hayachepusha.
Kwa hiyo ndilo ambalo Mheshimiwa Waziri alisisitiza na amekuwa akisisitiza, na kila siku ya Mungu anafanya follow up kuona namna gani ambayo tunaweza tukahudumia wananchi kwa kiwango kidogo ambacho tunakipata kwa sasa wakati huu ambao hatujapokea bado mvua. Kwa hiyo juhudi zimefanyika hizo, na toka juzi kuna kiwango kidogo cha maji kimeongezeka, na kwa sababu mara nyingi unapofanya maboresho ya miundombinu ya maji kwenye kama mtu alikuwa amechepuka kuli kwenye njia, unahitaji walau siku 2 mpaka 3 yale maji yaweze kutembea kufika kwenye yale maeneo yetu ya uzalishaji. Kwa mfano Ruvu chini kule mwishoni kule upande wa Bagamoyo. Kwa katika sura hiyo nikasema nianzie hapo kwanza kuonesha hali halisi mahitaji yetu, lakini pili kuwaonyesha wananchi kwamba juhudi ambazo zinazofanyika na wizara yetu, lakini sisi kama DAWASA sasa kwa hali kama hiyo tukaona ni busara sasa kiwango tunachokipokea kidogo kwenye mitambo yetu miwili, Ruvu chini na Ruvu juu, ambao ndio hasa ina walaji wengi wa wastani wa asilimia karibu 88 mpaka 90, tuje na utaratibu wa kugawa maji kulingana na route, kwa maana kwamba maji haya yapo, lakini sasa sababu hatoshelezi, hauwezi kuwa na uwezo wa kupeleka maji kwa utaratibu ule ule.
Na route, yeah.
Labda pengine eneo la Saranga lilikuwa linapata maji siku ya Jumatano, kiwango cha maji kimepungua, Saranga iko mlimani, Unahudumia vipi Saranga, Mbezi na maeneo ya Kimara Mwisho au kwa Msuguri kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo tumeweka utaratibu ambao utahusisha kwa siku kabisa ambao tumeupanga ili kuweza kujibu hoja ya huduma kwenye maeneo mbalimbali.
Mm.
Kama utaruhusu ndugu msikilizaji, niseme kidogo briefly ratiba ambavyo tumeipanga ambayo tumeanza kuitekeleza.
Mhm. Mm.
Tumegawa kwa kanda, orodha ya mitaa na siku za migao. Kwa hiyo kwanza kuna kanda ya kutoka Kimara hadi mjini kati. Kanda hii inahusisha Kimara yenyewe, Korogwe, Kibo, Baruti, Bucha, Msewe, Ubungo, Njia Panda, Chuo, Mlimani City, Magufuli Hostel, maeneo ya Kijitonyama, maeneo ya Mwenge, maeneo ya Sayansi, maeneo ya Muhimbili, maeneo ya Masaki, Mikocheni, Msasani, Oysterbay, Upanga, maeneo ya Gakani kwa maana ya mjini, Kinondoni na maeneo ya mjini kati kwa ujumla.
Mm.
Haya tunapelekea Jumapili. Kwa maana kama tumegawanya zile siku saba walau mara mbili mbili kwa wiki hizi ruti zipate maji ili kuhakikisha kwamba ukali wa upataji wa maji unapungua kwa matumizi kuliko kumpatia mtu siku moja ambayo kwa siku saba ni umbali mrefu, hayawezi kumtosheleza.
Mm.
Kwa ruti ya kwanza ni hiyo ya Kimara hadi mjini kati. Ruti ya pili ambayo tumeipanga ni Kimara hadi barabara ya Mandela. Kwa maana ya kwamba unatoka Kimara kwenye matenki yetu tunapoanzia, unakuja kutembea na barabara ya Mandela, unakwenda mpaka upande wa Tazara.
Mm. Mm.
Hapa inahusisha maeneo ya Bucha, maeneo ya Ubungo, maeneo ya Riverside, maeneo ya Mabibo, maeneo ya Ubungo Maziwa, maeneo ya hostels za Mabibo Hostels, maeneo ya EPZA, maeneo ya Tabata, Liwiti, Mwananchi, Matumbi, Ruguruni, Vingunguti, Buguruni, sorry, Vingunguti, maeneo ya Buguruni Madenge, maeneo ya Sigala na hadi upande wa Zimamoto. Kwa hiyo tunaposukuma maji hivi tunagawa kulia na kushoto.
Mm.
Hawa watanufaika siku ya Jumatatu, kwa maana ya siku yao ya kwanza kwenye siku saba.
Mm.
Vile vile eneo la Kimara hadi Magomeni, hii tunaita Manzese route. Maana maji kutoka Kimara kwenye matenki yetu yanakunyosha moja kwa moja na barabara ya Morogoro, yanakwenda mpaka Magomeni Mataa. Hapa tunaanza na maeneo ya Msewe, maeneo ya Ubungo, National Housing, Shekilango hiyo, Mabibo, maeneo ya Manzese, maeneo ya Tandale, maeneo ya Tiptop, Mburahati, Magomeni Mikumi, Kagera, Urafiki, Shekilango nimeisema, Mwembe Chai, Makuti, Mapipa, mtaa ya Dosa ambayo iko Magomeni pamoja na eneo la Kigogo. Hawa wananufaika siku ya Jumanne. Na vile vile kanda yetu ya nne ni Kimara hadi mjini kati. Hii sasa ni siku ya pili ya kanda hii kunufaika. Kama unakumbuka mtangazaji, nimesema mwanzoni, wanapata Jumapili. Siku yao ya pili inakuwa Jumatano. Nayo inahusisha Kimara hadi mjini kati, ambapo Kimara, Korogwe, Kibo, Baruti, Bucha, Msewe, njia panda ya Chuo, maeneo ya Mlimani City, maeneo ya Magufuli Hostel, maeneo ya Kijitonyama, Mwenge, Sayansi, Ikulu kwa maana ya line kubwa inayopeleka maji maeneo ya mjini kati pale, Muhimbili, maeneo ya Masaki, Mikocheni, Msasani, Oysterbay, Upanga, Aga Khan, Kinondoni na maeneo yote yanayohusiana na Kariakoo wanapata maji siku ya Jumatano kama siku yao ya pili ya kunufaika. Ya kwanza ilikuwa Jumapili, ya pili imekuwa Jumatano katika zile siku saba za juma. Lakini pia kanda yetu ya tano Kimara hadi Kibamba, siku hiyo moja hiyo hiyo tutahudumia pia Kimara hadi Mnyamwezini.
Mm.
Mnyamwezini njia ya Makoka, wale wanaofahamu njia ya Bonyokwa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hapa wanufaika Kimara, Kilungule yote, City View, maeneo ya Novo, maeneo ya Unyamwezini, maeneo ya Kings, maeneo ya Mapipa, ya Lami, maeneo ya Makoka, maeneo ya Bonyokwa, maeneo ya Vinane, kwa Mama Stella maeneo hayo hayo, Toplea, maeneo ya Stopover, King'ong'o, Kimara B, kwa Msuguri, Saranga, Golani, Msingwa, Mkwajuni, Malamba Mawili pamoja na Msigani. Hao watapata maji siku ya Alhamisi. Na jana tumesukuma maji maeneo haya, nafikiri wasikilizaji watakuwa ni mashahidi.
Mm.
Inawezekana baadhi ya maeneo machache labda ifike kwa pressure kidogo.
Mm.
Tumetuma vijana wetu wako mitaani kuangalia namna gani ambavyo tukaendelea kuboresha hii siku ya jana ambayo tumesukuma maji kwenye kanda hii.
Kwa haraka haraka na sehemu nyingine ambayo ruti za mwisho mwisho, kuna ruti nyingine yoyote ya mwisho?
Kuna ruti zingine za labda niseme kwa ujumla, kuna ruti ya Bomba Kuu la Mandela hadi Karakata Fupi.
Mm.
Hii inahusisha maeneo ya mpaka upande wa Mzee wa Upako kutokea huku njia ya Bonyokwa kwa maana ya Kilungule.
Mm. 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 Mm.
Maeneo ya Mshikamano, hiyo ni Mbezi hadi maeneo ya Makabe na mitaa yake yote.
Mm. Mm.
Maeneo ya Mshikamano hadi Mbezi mwisho na mitaa yake yote ambayo maeneo Muhimbili, Uzunguni, Muungano, Mandazi Road na maeneo Mazuru.
Mm.
Vile kanda nyingine Mshikamano hadi Machimbo, maeneo yote yanayohusiana kwa Mwaseba, maeneo kwa Mzungu mpaka maeneo ya mpaka maeneo hayo.
Mm. Mpaka kote huko.
Ya mwisho kabisa ni kanda ya Mshikamano hadi Madafu, TAKUKURU. Vile vile kifupi zaidi nizungumzie pia maeneo yanayohudumiwa na upande wa Ruvu chini ambako nako tuna korido 4.
Mm. Mm.
Ukanda unahudumiwa na tenki la Kisanga, maeneo ya Mbezi Beach huko, maeneo ya Kunduchi, maeneo ya Goigi, vile vile kanda ya inahudumiwa na tenki la Salasala, maeneo ya Salasala yote, Kinzudi, Goigi, Interchick, maeneo ya Usaramuni, Kinzudi, vile vile kanda inayohudumiwa na tenki kuu la Vikawe, maeneo ya Kimele, maeneo ya Magorofani, ya Kahamba, watu wote wananufaika hawa. Kwa hiyo tumepanga hii kipekee kabisa, nafikiri tutaiweka wazi kwenye maeneo yetu, platform zetu za mawasiliano, ili kila mwananchi ajue anapata maji lini.
Haya, ni wakati tunazungumza hapa na engineer, nikukumbushe kwamba ukiwa na Samsung Smart TV sasa unaweza kupakua app ya Azam TV Max app kupitia Samsung TZ na ukapata burudani. Lakini pia wale wateja wa Smart TV aina ya Android unaweza kupakua app yako kwa kuingia Play Store na ukapata burudani na kuangalia vipindi mbalimbali ikiwemo mipira mubashara, tamthilia, katuni za watoto, muziki, movie, vipindi vya familia na vingine vingi ambavyo vinapatikana kule. Azam TV Max, burudani ni popote. Tarudi hapa kuzungumza na meneja kutoka DAWASA vizuri kuweza kupata nini ambacho kinaendelea huko uliko kwa sasa. Na wewe pia unaweza kutuandikia kupitia 0683802966. Kwako una maji, tuandikie hapo, nitakuja kusoma ujumbe wako.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Ungependa kutazama Azam TV Max kwenye TV yako? Usijali, watumiaji wa Samsung na Android Smart TV sasa mnaweza kupakua Azam TV Max kutoka kwenye Play Store. Chagua kifurushi chako, halafu burudika na filamu kali, vipindi bora na michezo mubashara. Yote kwenye Smart TV yako. Azam TV Max, burudani wakati wowote, mahali popote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Haya, bado tunaye Engineer Fumbuka ambaye ni meneja usambazaji kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, na tunazungumza masuala mengi. Umesikia kuhusiana na mgao wa maji unaoendelea na maeneo ambayo ameyataja ratiba ilivyo na watu wanavyopata maji, japokuwa engineer, wakati juzi tulikuwa tuna ripoti yetu hapa, wapo baadhi ya watu wanalalamika kwenye ratiba hiyo hiyo bado hawapati, lakini wapo wanaouliza pia, ukisema maji yanatoka labda Mwenge hapa, unamaanisha saa ngapi? Kuna watu wanalalamika, alala anaamka anaambiwa saa 7 mjomba yalitoka hapa. Muda ni saa ngapi watu kupata maji?
Nikushukuru sana mtangazaji. Kipekee kabisa niseme jambo la kwanza, tumetoka kwenye ile hali ya kawaida ya kupeana taarifa zile ambazo zimevunjika vunjika. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba mara ninapojaza matanki yangu nakuwa na uhakika sasa napeleka maji Mwenge, Mikocheni, Kijitonyama na maeneo mengine. Kwa hiyo taarifa ambazo tumekuwa sasa hivi tukizitoa, tunazitoa kupitia platform za zetu ambazo tunazo, kwa sababu tuna magrupu ambayo wateja wetu wapo kule maeneo mbalimbali. Na hii ni kwa sababu kwanza tunafanya utaratibu wa kupokea maji kwa matibabu, lakini pia nasukuma kuja kwa walaji. Ngome inapojaa, kwa mfano labda maji yamejaa majira saa 9 usiku. Ukiachia saa 9 usiku maana yake watu wengi wamelala. Na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri alikuwa wazi kabisa kwamba watu wapate maji wakati wa nuru.
Mchana.
Wakati wa nuru. Kwa hiyo kwa vyote vile nikijaza ngome yangu mimi saa 9 usiku nitasubiri mpaka saa 12 asubuhi. Lakini taarifa nitaanza kuzitoa saa muda huo saa 9 usiku kwamba tujiandae kupokea maji majira saa 1 asubuhi ambayo itakwenda mpaka saa 6 mchana kulingana na mgao ambao tumeupanga. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba tunachokifanya sasa hivi ni kuboresha zaidi mawasiliano kupitia serikali za mtaa, lakini magrupu ya wateja ambayo tunayo maeneo mbalimbali ili kuwapa taarifa, kwa sababu ni kweli sio kwamba bila kutoa taarifa katika eneo hilo tutakwama pahala. Kwa hiyo nafikiri issue ya muda niseme tutaendelea kuiboresha na kuiweka wazi kupitia platform zetu za huduma kama sehemu ya maboresho.
Sasa hiki ambacho tunapitia kwa sasa ni kwa mujibu wa maelezo yako, hata kusikiliza waziri juzi, ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mvua haitoshi kwa kipindi hiki, japokuwa kuna baadhi ya maeneo yameanza kunyesha. Kwa hiyo na waziri pia alisema kwamba dalili kwamba mambo yatabadilika. Sio mwaka huu tu, ni kila mwaka. Mikakati tulionayo sasa ya kuondoka kutokupitia haya ikifika kipindi fulani hivi cha hali ya hewa ni ipi?
Ya, asante sana. Kipekee kabisa ni shukuru serikali, lakini pia wizara yetu, maana yake tunaendelea na ujenzi wa bwawa la Kidunda.
Bwawa hili serikali imewekeza fedha pale takriban bilioni 336 ambazo kutokana na mapato ya ndani na utekelezaji wake ni wa miaka 3. Kimsingi hadi sasa kazi inayoendelea ni ya ujenzi, ambalo bwawa hili sasa litakwenda linajengwa mkoani Morogoro mahususi kwa ajili ya kutunza maji kisha kuyasambaza pale atakapopungua katika mitambo ya uzalishaji ya Ruvu juu na Ruvu chini kama ambavyo hali ilivyo sasa.
Mm. Mm.
Na katika hali ya kawaida bwawa hili tunategemea kuja kuwa mkombozi katika kipindi hicho. Lakini kipekee kabisa kuna mradi ambao tunatarajia, mradi wa Rufiji, mradi ambao nao utakwenda kutuongezea kiwango cha upatikanaji wa maji kwa ajili ya Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vyote hivi serikali inawekeza fedha nyingi ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam na Pwani wanapata maji ya uhakika katika kipindi hichi kwa mpango kazi ambao nimeusema hapa. Kwanza, bwawa la Kidunda ulikuwa ni mpango kazi wa miaka 3 ambao tunaendelea tu kwa asilimia 35 na spidi ni kubwa chini ya wizara yetu ya maji, lakini vile taratibu za usanifu na utekelezaji wa mradi wa Rufiji bado zoezi linaendelea kujiandaa katika sura hiyo.
Mm.
Kwa hiyo niwatoe wananchi wetu hofu kwamba ni kweli inatokea hali hii takriban sasa miaka 3 inatokea kila mwaka kila mwaka, na of course hatujawa na hali mbaya kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, miaka miwili iliyopita.
Mm. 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 Mm.
Lakini kipekee kabisa serikali inajibu hoja hii ya kuwaletea matumaini wa Tanzania wa Dar es Salaam kupitia ujenzi wa bwawa la Kidunda na strategically ujenzi wa huduma ya maji kutokea Rufiji kama nilivyokuwa nimezungumza katika picha hiyo.
Mm.
Kwa hiyo serikali haijawaacha wananchi, na hii ndio sura halisi ambayo nimesema napenda niseme.
Mm. Mm. Miongoni mwa malalamiko pia au kero ambayo miaka kadhaa imekuwa ikizungumzwa ni upotevu wa maji. Unaweza ukajaza tanki lako ukayafungua, lakini ilikuwa inaonekana hapa katikati mpaka yanifikia alikuwa anapotea sana. Sasa hivi hali ikoje?
Kwanza kabisa nikwambie maeneo yetu tunayohudumia na huduma ya maji, tunaosambaza huduma ya maji, hiyo wako mameneja kwenye maeneo haya na mafundi wetu.
Mm.
Tumeongeza jicho la tatu kuhakikisha kwamba kiwango cha maji ambacho tunakizalisha hakipotei.
Mm.
Tuna mafundi wetu ambao wanafanya kazi usiku na mchana, ambao tumeweka kwa shift mbalimbali, ambao wanapita maeneo mbalimbali kujiridhisha hali ya huduma, kuhakikisha kwamba hakuna upotevu wa maji. Inawezekana kabisa baadhi ya maeneo tuna uchakavu wa miundombinu ambao unajirudia rudia.
Mm.
Platform zetu za Nasikiza Mtaa zimekuwa zikitusaidia kupata taarifa mbalimbali na katika sura ya kuboresha. Kwa hiyo katika hili niseme kwamba tunao mafundi wetu waliotawanyika maeneo mbalimbali na tunasimamia kuona namna gani ambavyo tunaweza kujibu hoja. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi, kama panakuwa na changamoto ya kuvuja kwa maji kwenye maeneo yao, watutafute kwa kutumia mifumo yetu ambayo tuna ambayo mifumo yetu ambayo tunaitumia ya kufikika.
Mm.
Lakini sisi kama DAWASA na watendaji wetu kwa maana ya mafundi wetu tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapita mitaa yote kuhakikisha kwamba kuna ukavu na maji haya kidogo ambayo tunayapata basi hayapotei, yanawafikia walaji kwa utaratibu wa kawaida.
Mm. Ukifuatilia pia kwa siku za hivi karibuni, tunasubiri maji ya mvua, tunasubiri mvua inyeshe tupate maji ya uhakika, maji yaongezeke kwenye mabwawa na kila kitu. Kuna mkakati wote wa kuwafanya pia huku kwetu huku tukawa na uwezo wa kutunza maji, tukawa na uwezo wa kuhifadhi haya maji ili ikitokea dharura kama hizi, tuna maeneo labda kwenye miji yetu, kuna maeneo kwenye mitaa yetu ambayo yanatunza maji ya mvua yanawapa wananchi.
Kwanza kupitia platform hii labda niseme wakati kama huu ambao tunapitia changamoto hii ya upungufu wa maji, niwaombe sana wananchi wetu, kidogo wanachokipokea kwa sasa matumizi yajielekeze kwenye mambo ya msingi tu, kwa maana ya maji ya kunywa na matumizi hayo ya domestic, matumizi ya nyumbani ambayo ni ya msingi kwa sasa. Nafahamu tuna magardens, tuna na mambo mengine ambayo yanafanyika majumbani mwetu, lakini katika kipindi cha mpito, ni kipindi kifupi ambacho huku tunaendelea kuomba rehema za Mungu kwa maana ya mvua, ni kipindi cha mpito tu cha muda mfupi, na wenzetu TMA wameanza kutupa matumaini na mvua zimeanza kunyesha baadhi ya maeneo, kwa maana ya corridor inayopitisha maji yetu toka Ruvu. Niseme tu wazi, ni cha mpito ambacho kidogo wanachokipata na kukitunza kitatusaidia kutuvusha kipindi hiki kuelekea hizo mvua tunazotarajia ili uzalishaji urejee kwenye hali ya kawaida.
Mm.
Lakini kama nilivyosema, mipango yetu kwanza ni kuanza katika level ya familia, kuhamasisha utunzaji wa maji kulingana na matumizi, kwa sababu jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo linakuwa kila siku, watu wanaingia na kutoka. Unazungumzia eneo ambalo linahusisha biashara mbalimbali kwa maana ya kitaifa, eneo ambalo lina watu wengi kwenye eneo, kwenye picha hiyo kubwa. Kwa hiyo uhakika wa 100% kwamba leo hii tumefika 100% ya mahitaji yetu kwa kuhudumia watu, unaweza usiupate moja kwa moja kiuhalisia katika sura hiyo, lakini kwa sababu ya kubana tunachokuwa nacho, hata tukirudi kwenye hali ya kawaida, Kile ambacho tutakuwa tunakipata tuwe na uwezo wa kutafsiri utunzaji au matumizi kulingana na vipaumbele, ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wao kwa level ya familia, kwanza tunaanza kutunza maji kwa level ya familia. Alafu sisi kama taasisi, kama nilivyosema, miradi ya mkakati kama ujenzi wa bwawa la Kidunda, uhakika wa maji tutakuwa nao mkubwa. Lakini kipekee kabisa Rufiji, mradi wetu wa Rufiji ambao nao utatuongezea maji mengi, na kukuongezea na haya ambayo tunayapata upande huu, tutakuwa na ziada ya huduma kuelekea huko kwenye utekelezaji.
Haya, tupo tunahitimisha mazungumzo yetu na Engineer Pascal Fumbuka kutoka DAWASA ambaye ni meneja usambazaji maji, tukitazama na kuangazia mwarobaini wa hichi ambacho kinaendelea, na umesikia matumaini ya kuwepo kwa walau angalau ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo mengi ya Dar es Salaam kutokana na jitihada ambazo zinafanywa za kuhakikisha kila mtu anapata. Waziri juzi amesisitiza kwamba kila mtu apate, kama ni mgao basi kila mtu aupate. Wakati huu tukiendelea kusubiria mvua kwenye maeneo kadhaa. Zungumza na wakazi wa Dar es Salaam sasa, kipindi hiki nini ambacho wanatakiwa kufanya, nini ambacho mnawapa neno la matumaini kusubiria walau hali ikae sawa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza nipende kusema kwamba ni kipindi cha mpito ambacho tumepita, sisi kama wazalishaji, sisi kama watoa huduma, ambacho kinatugusa moja kwa moja sisi na walaji wetu kwa maana ya wananchi. Lakini niwatie matumaini makubwa kwamba baada ya dhiki sio dhiki, msemo wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, tunatarajia au tumeanza kupokea mvua kwenye njia yetu, korido hii inayopokea maji kupitia njia ya Ruvu, na tunaamini kwa taarifa za wenzetu wa TMA hii hali inakwenda kuboreka wakati wowote. Kidogo ambacho tunawasukumia kwenye makazi yao, ni waombe sana nyakati hizi tujielekeze kwenye matumizi ya kipaumbele, maji ya kunywa, maji ya kupikia na mambo kama hayo yanayohusiana na hilo. Inawezekana kabisa kuna habari ya gardening, inawezekana kuna changamoto taratibu kama huo. Nadhani siku chache zilizobaki hizi ambazo tunapata matumaini kwamba tutaendelea kuwa tunapata mvua wakati wowote, ni waombe tujielekeze huko na tutunze kidogo tunachokipata. Na sisi na watendaji kama sisi ambao tuko kwenye sekta, lakini pia kipekee DAWASA, tutaendelea kupambana kufa na kupona, kidogo tunachokipata tuweze kukisambaza kwa usawa na tuweze kuwafikia wananchi wetu wote kulingana na mpango ambao tumeutoa, ili basi nasi tusiwe kikwazo kwa hicho kidogo kuwafikia walaji wetu. Naomba kuishia hapo.
Bwana Engineer, tunakushukuru sana kwa muda wako. Naamini pia ratiba itaendelea kuwa hivyo na naamini mambo yatakuwa tatengamaa, tarejea kwenye upatikanaji wa maji wa kawaida kabisa. Ndio eh?
Ni sahihi kabisa.
Bwana, shukrani sana. Sisi tupo hapa na ikitimia saa 2 kamili itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya news update, na kumbuka pia kwamba maoni yako uliotuandikia, of course, ngoja kabla engineer hujaondoka, kuna mtu aliuliza swali
Na mimi nilikuwa nalo swali pia kwa engineer.
anasema kabla hujauliza Frank, wewe unasema kama Goba ratiba inatubana sisi hatuyapati kwa wakati. Goba na mimi nakaa kule kule, baadhi ya maeneo yanaonekana yani jamani, ipo kwenye eneo gani Goba kwenye maeneo uliyoyataja?
Okay, Goba ni wanufaika wetu kupitia tenki letu la kwa maana niende na siku sio?
Uambie siku kabisa kwamba
Okay. Aha, kulingana na ratiba yetu maeneo ya Goba, ngoja niseme kwa mitaa kabisa ili msikilizaji aweze kuipata katika picha.
Akaituma muda mrefu kweli hapa, akasema Wakati huo nikukumbushe ikitimia saa 2 kamili itakuwa ni muda wa news update, lakini kibiashara zaidi itakuwepo hapa kwa ajili ya kwako wewe. Nakumbuka pia unaweza kuendelea kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66 na kutuandikia pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Umeipata eh?
Ni sahihi. Yeah.
Haraka haraka, tuna dakika moja tu hapa.
Sawa, sawa. Maeneo ya Matosa, maeneo ya Goba, njia 4, maeneo ya Container, maeneo ya Frame 4, maeneo ya Triple B, maeneo ya Matairi matatu, Goba Kunguru, kwa Madawa, Tegeta, hiyo Madale, Kulangwa, Kanjubai, Lalata, Mpwapwa, Mwambarodi, kwa Bondia, Riverview, Goba. Hawa watanufaika siku ya Jumatano na Alhamisi kulingana na ratiba yetu.
Jumatano na Alhamisi.
Engineer, kwa sekunde moja tu.
Haya, bwana, ilikuwaje hapa?
Engineer, kwa sekunde moja, kuna hili tatizo.
Ndio.
Kwa mfano mimi nimelishuhudia nyumbani pale ninapoishi.
Ndio.
Maji yanakatika kwa takriban, inaweza kukatika hata siku 5 hayapo.
Ndio.
Lakini bili inaendelea kusoma kama kawaida.
Ndio.
Hii inasababishwa na nini?
Kipekee kabisa na mimi nastaajabu kwa sababu kama upati maji kwa nini
Na bili inakuja kama kawaida.
upate bili? Nadhani ni kipekee kabisa kwa sababu nimepata bahati ya kuonana na wewe uso kwa uso, na kama pia wananchi wengine na wakumba hii tunapokea changamoto hiyo na tutaengage watu wetu au tutaingiza watu wetu mitaani kuweza kupata na kutatua.
Shukran.
Kama hupati maji huwezi kupata bili.
Alafu bili. Lakini maji hayapo na bili inakuja.
Bili
Nalipokea kwa sababu ni la kiufundi, naomba nilipokee ili tuweze kwa maboresho.
chukua hilo. Injinia, shukran sana.
Nashukuru sana.
The Interview.
Kutokea Mikocheni Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio.